Sisi hatuwezi kufungwa mara sita mfululizo na Yanga. Ni maneno ya Christina Mwagala ambaye ni afisa habari wa klabu ya TRA United Sport Club mkoani Tabora, ambapo ameweza kufunguka mambo mengi huku akionekana kuwatupia dongo Simba Sport Club baada ya kujikuta wakipoteza mechi sita mfululizo kwa kufungwa na klabu ya Yanga, huku yeye akikana kwamba kwa ubora walionao na historia walionayo ya kuwafunga klabu ya Yanga, hivyo hawana uwezo wa kuweza kufungwa na Yanga kwa mechi sita mfululizo. Afisa habari wa klabu ya TRA United Sports Club ya mkoani Tabora, Christina Mwagala anasema wametengeneza timu yenye ushindani mkubwa ambayo hawatakubali kupoteza kwenye michezo miwili mfululizo, kwani ndiyo sifa ya timu bora. Katika maneno yake Tina anasema, unajua mpira ni ushindani na sisi tuna timu bora, hatuwezi kukubali kufungwa mara ya kwanza, mara ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano na ya sita mpaka ya saba. Hapana kabisa, sisi tuna timu bora sana msimu huu. Afisa habari huyo wa zamani wa klabu ya KMC FC ya jijini Dar es Salaam anasema hayo katika kipindi cha Sport Event cha Bongo FM, ikiwa ni sehemu ya kujibu moja ya ujumbe uliotumwa na msikilizaji kuwa Yanga bado wana kisasi na TRA United licha ya ubora wanaosema, lakini mpaka sasa TRA United Sports Club hawajaonja ladha ya ushindi katika michezo miwili walioshika dimbani, huku wakitoka sare dhidi ya Dodoma Jiji kutoka Dodoma, lakini Pamba Jiji kutokea jiji la Mwanza, hivyo na kuwafanya kuukosa kabisa kuwe ladha hiyo ya ushindi kwenye mashindano toka waliobadilishiwa jina. Ikumbuke kwamba TRA United ni timu ambayo imeweza kununuliwa na mamlaka ya kukusanya mapato hapa Tanzania TRA, kwa timu ambayo ilikuwa inamilikiwa na manispaa ya Tabora ambayo ilikuwa inajulikana kama Tabora United na baadaye kuibadilisha jina, lakini wakabadilisha pamoja na jezi, lakini pia wakabadilisha na baadhi ya viongozi, huku wakimwacha afisa habari wa klabu hiyo kubadilisha toka walivyobadilisha, ambaye anajulikana kwa jina la Christina Mwagala, ambapo sasa afisa habari huyo ameonekana kuwatupia dongo kabisa Simba Sport Club kwa kudai kwamba wao kwa sasa wamejiandaa vizuri, hivyo hawapo tayari kuweza kufungwa mechi mbili mfululizo, yani raundi ya kwanza na raundi ya pili, huku akidai kwamba yani timu moja unafungwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, ya tano mpaka ya saba. Hiyo sio sifa ya timu bora. Sifa ya timu bora, ukifungwa mara moja, mara ya pili unavyokutana naye basi ni lazima umfunge tena. TRA United ambayo kwa sasa makao makuu yapo Tabora, lakini mpango ni kwamba Januari 2026 itahamishiwa kurudi Dar es Salaam, na hapo ndipo atakuwa makao makuu ya klabu hiyo na shughuli zake zote za kimpira zitakuwa zinaendeshwa kutoka hapo, huku wakijinasibu kwamba inaweza kuwa ni tishio zaidi kwa timu ya Simba na Yanga.